Taifa kuongea mambo ya hiyo jamii na kunegotiate on their behalf. Na mimi niseme sielewi. I don't understand. Ni kwa nini hao vijana wamekubaliwa na jamii? Hata kama wanapewa pesa na Ruto, na ni kweli, tungetaka kusikia wameitwa na wazee. Jamii ya Omugusii, my friend. Siku Simeon Nyachae alikuwa pale, hakuna mtu angetusi Simeon Nyachae. Wazee wangekubali. Nobody could point a finger to Simeon Nyachae. Aliheshimika na akalindwa na kukingwa na jamii. Tuko na wazee pale wameheshimika. Chris Obure, tuko na huyu Samongeri, tuko na yule Jared Kangwana, tuko na huyu Simba, tuko na wazee pale. Na ndio Wakisii mjue, mimi nikiona mkirudi kwa Ruto nitalia sana. Nitashindwa nyinyi ni jamii aina gani? Kwa sababu tuko pale na wazee wa jamii. Huyu William Ruto ameamua wale wazee anaheshimu Kisii ya kufanya kazi nao ni Osoro, ni Nyakundi na hiyo Zahil. Ati hawa ndio watu yake. Siku huyu Machogu alipewa kazi na rais, Ezekiel Machogu, ambaye mimi nilifanya kazi na yeye, namheshimu sana. Kwanza mimi nilikuwa mdogo wake, akiwa DC nilikuwa DO, tulifanya kazi na yeye. Na mimi nimetetea sana kwa William Ruto mpaka akakuwa kama Minister of Education. Alifanya kazi kubwa sana, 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 sana. Siku rais aliamua kumtimua hii jamaa, nililia machozi. Kwa sababu kama kuna waziri katika hiyo serikali alikuwa na bidii na kujitolea ni huyu Ezekiel Machogu. Na alikufa nini? Ati ni mkabila. Kwa nini? Ati ameandika walimu kutoka Kisii. Ati oh, sijui kwa watu wamewekwa parastatal wawili watatu. Sasa ile rais ameweka watu yake 82. Machogu ameweka watu 7, watu 8 peke yake. Rais ameweka watu 82, anasema huyu ni mkabila, akamfukuza. So mimi nikauliza rais, wewe rais, tafadhali, huyu rafiki yangu Machogu ni mzee. Akiwa kwa serikali yetu Wakisii wanaona iko mzee ya maana, mtu yao wanaweza amini, mzee ya hekima, mzee ya kuheshimika. Kama bana wachana hiyo, mimi si niko na Osoro, si niko na Nyakundi, niko na Sahil. Nikauliza rais, huyu Osoro na Sahil, kwanza hii Sahil nasikia ni Muhindi, na huyu Nyakundi, hawa rais, hii jamii, hawa ndio viongozi. Wakasema hawa ndio viongozi mimi natambua katika Kisii. Sasa hiyo ndio madharau rais ako nayo kwa jamii ya Omugusii, ya kwamba ati watu wanaamini ni hawa, na ndio anatuma hawa kutukana huyu Matiang'i. So nyinyi, nataka kuuliza wazee ya jamii ya Omugusii, kama muko serious kabisa, mumeamua huyu Matiang'i ataongoza nyinyi na kuingiza nyinyi kwa serikali, aende atafute serikali kwa niaba yenu, mulinde heshima yake na msikubali watoto kumtusi, na wazee waite hao vijana wawakanye, na kama hawezi sikia wazee, vijana wenzao waende waambie waache hiyo maneno, kwa sababu hiyo ni kukosea jamii heshima, kutafuta watoto vijana walizaliwa juzi kwenda kutukana mzee kama Matiang'i, mtu ambaye alifanya kazi kama cabinet secretary ya Uhuru Kenyatta, amefanya kazi inaonekana pale Kisii. Ni wakati wa Matiang'i Central Bank imekuja, kweli ama uongo? Ni wakati ya Matiang'i passport zimeanza kupeanwa pale Kisii. Yeah? Ni wakati ya Matiang'i ambaye amefanya kazi ambaye inaonekana. Unasikia? Sasa mzee kama huyo mumemlaki juzi, nimeona watu wote wamejitokeza kama jamii kusema huyu ni kiongozi wetu. Na tumeona na tumefurahi sana na tukapendezwa sana na tukaanza kusema okay, I think watu ya Kisii wameamua, hawatapitia broker tena, wamepata kiongozi wao. 3 days after, Arati namwambia bwana, rudi kwa ODM. 4 days after, Osoro anasema hii Matiang'i ni bure, hawezi ongoza Kenya, ni mtu bure, msishughulike na yeye, hakuna pahali anaenda. Sasa tunashindwa tangu huyu Matiang'i atusiwe na hii vijana, hakuna sauti tumesikia hata moja kutoka Kisii, kutoka Nyamira. Mbona hata hii governor ya Nyamira hawezi ongea na ni mzee? Yeah? Na mimi nataka mpongeza sana huyu Richard Onyonka because tangu Matiang'i akiwa kule nje amemshikilia sana kwa mikutano. Na huyu Onyonka pia ni mtu muungwana, anatetea Wakenya sana hata kwa TV. Na niseme nimesikia mumemwambia Matiang'i aende awache kazi pale Washington, akuje nyumbani. Mimi nataka niulize Wakisii, itakuwa ni makosa kubwa sana, kubwa, Mwambie Matiang'i aende awache kazi katika benki ya kitaifa, akuje akuwe kiongozi wenu, atafute uongozi wa Kenya. Alafu mnawachilia anatukana na watoto. Iko haja gani? Sasa huyu Matiang'i akienda awache kazi, mkuje mumwachilie. Arati ameanza kuchukua watu kurudisha kwa Raila. Hawa watoto wanachukua watu napeleka kwa Ruto, mtatawanyika. Na Ruto atatawanya. Hata kama apati rais apate ingine ama ingine, whatever it is, anaweza pata rais ingine ingine. Sasa ako pale. Wenye kumtatiza ni vijana ya nyumbani. How? Kwa nini community ikubalie vijana ya nyumbani kutatiza yeye? Na mimi niwaambie Abagusii pia mkuwe tayari. Huyu Matiang'i atahangaishwa sana na serikali. Mimi najua kwa sababu hao watu mimi wamenihangaisha. Watajaribu kumfungulia makesi ya uongo, kumsumbua, kumhoji, kumshikashika nini. Lazima kama jamii msimame na yeye. Mkisikia anatatizwa mnajitokeza, kwa sababu that is what communities do. Kwa sababu hao watu wanamuogopa, wanaona kama amelete mambo mpya, na pia wanajua ni mfanyikazi na wanajua ya kwamba ako na uwezo ya kuongoza. Sasa wamepanic katika serikali. Sasa hawa kina Osoro, kwa sababu ni watu ya fitina, wataenda pale kufitina rais, oh, shika hii mtu, fanyia hii, fanyia hii. So lazima watu wakae rada. Wakisikia Matiang'i anatatizwa, ya, wakisikia anatatizwa, kama jamii wanasema hapana. Wewe Ruto usitatize mtu wetu, mpatie nafasi katika demokrasia ya Kenya, atafute uongozi. Vile wewe ulipatiwa nafasi ukatafuta uongozi, hata wewe usitumie the criminal justice system kumhangaisha. Mpatie nafasi pia atafute umaarufu. Kama atapata ni bahati yake, akikosa ni sawa, lakini apatiwe nafasi asihangaishwe.
Mheshimiwa Gachagua, umekuwa naibu waziri, naibu rais katika hii serikali. Kwa huo muda mfupi ambapo ulihudumu, nini ile ambacho Mkisii anaweza kufurahi kwamba anakusikiza? What can the Kisii community, ama wewe unaweza ambia Wakisii kwamba mimi nilipopata nafasi ya uongozi, mimi mnaweza nisikiza na mniamini kwa sababu nilifanya 1 2 3?
Mimi siko mambo mingi nilifanya, rais hakunipatia nafasi. Serikali ya William Ruto ni one man show, anafanya kila kitu. Ile kidogo nilipatiwa nifanye ya kahawa, Wakisii wale wanavuna kahawa wanapata kitu ya kukula. Mimi najivunia hiyo. Zawadi yangu kwa Wakisii ni leo ni kuwashauri, kwa sababu mimi nilikuwa na William Ruto. Alijaribu kugawanya mlima ndio atukalie na atutawale, nikamkataza na ndio tukakosana. Atajaribu kugawanya Wakisii. Yangu tu kama rafiki ni kumshauri Wakisii, tafadhali msikubali kugawanywa, muungane nyuma ya kiongozi mmoja. Kama mumeamua ni huyu kijana Fred Matiang'i, vile mumeamua, kuona kwangu ametosha, vile nimemuona akifanya kazi Kenya, lakini hiyo uamuzi ni wenu, si yangu. Lakini kama mtaamua ni yeye, mimi nafurahi kwa sababu ninaona ako na ujasiri, ako na experience ya kufanya kazi. Lakini msikubali kugawanywa. Namba 2, mtafute gari lenu la kisiasa, political party yenu, a vehicle yenu, mkuwe naye, alafu muingize Wakenya wengine, lakini ikuwe na mizizi nyumbani, ndio mkuwe na nguvu, ndio mtu yote akuwe laini moja. Kama Matiang'i ndio kiongozi wenu, governor, senator, women rep, MP, MCA, kutoka juu mpaka chini wanakuwa ni watu yake, ndio akuwe na nguvu katika serikali. Hapo ndio Ruto mimi aliniwezea mimi, kwa sababu mimi nilimuunga mkono, mimi ni deputy president, lakini magavana nini ni watu yake, akanihangaisha kwa sababu walikuwa wa chama yake. Nyinyi mjipange pale, na mtu yeyote ambaye anatoka laini ya jamii anatolewa. Na msipofanya hivyo hakuna pahali mtaenda. Lazima pale mfunge, mseme jamii ni moja, kiongozi ni mmoja, chama ni moja. Mkifaulu hiyo, huyu Matiang'i ako na nafasi. Lakini tukiona mnasosana, tukiona mnaongea, wengine iko ODM, wengine sijui iko wapi, wengine wanatusi huyu, wengine wanasema waende kwa Ruto. Sasa pale tutasema sisi wale tumeketi pale, is this man serious? What is he bringing on the table? Yeah? But from what we saw, ile tuliona kwa runinga, ile tuliona kwa mtandao, tulitosheka ya kwamba Wakisii ni kama wameamua, wametoka kwa Ruto, wametoka kwa Raila, na mimi nawapongeza. Na hawajafanya makosa yote, na wasilaumiwe waambiwe wako na ukabila. Wanafanya vile jamii zote zinafanya. Mnatafuta kiongozi moja, mnakaa nyuma yake, mnamtuma kwa mawindo akaongee na wengine, lakini msipitie kwa broker. So huyu Fred Matiang'i muunge mkono kama ndiye mumeamua, Lakini pia mchunge heshima yake na msikubali kugawanywa, kwa sababu mkigawanywa mtakwama na hakuna pahali mtaenda.
Your Excellency, umesema unazindua chama na umesema Matiang'i atafute chama kutoka Kisii. Na unajua vizuri ukiwa kiongozi wa taifa lazima ukuwe na chama ambayo iko na ushawishi kote nchini.
No, niyo ni kweli.
Sasa
Hapana, mimi sisemi atafute chama ya Kisii. Nasema ikue chama hiyo iko na mizizi Kisii. Chama hii ya William Ruto ya UDA ilikuwa na mizizi Rift Valley na Mlima. Mlima nimeondoa, imebaki Rift Valley. Unasikia? Ataenda kutafuta wengine aongeze. Mimi mwenyewe nazindua chama ya kitaifa, na utaona uso ya kitaifa wiki hii. Ni chama cha Kenya cha kitaifa, lakini iko na mizizi pale mlimani, kwa sababu lazima chama ikuwe na mizizi, kwa sababu chama inaanza with a certain membership, alafu unaongeza watu wengine. Hivyo ndivyo siasa inafanywa, ndugu yangu. Huwezi panda miti kutoka juu, unapanda miti kutoka chini, si ndio? So unaanza pale, unatengeneza chama ya kitaifa, lakini inakuwa na mizizi, iko na pahali imeanzia. So chama mimi nazindua ni chama cha kitaifa, na utaona ile maofficials iko, hata Wakisii wako ndani, utaona Wakisii wako ndani.
Very well, Excellency.
So mimi nasema Fred Matiang'i lazima akuwe na chama iko na nguvu, lakini watu ya nyumbani ndio Wakenya wengine wamuamini, ndio Wakenya wengine wamuunge mkono. Lazima uoneshe ya kwamba uko na ujasiri pale nyumbani. Hata wewe huwezi enda kupatia jirani mawaidha vile atalinda boma yake na kwako umefukuza bibi na watoto. Lazima uoneshe familia yako umeunganisha na familia yako mnapendana. Sasa unaweza pea jirani mawaidha vile ataunganisha familia yake, lakini utapatia jirani mawaidha vile kuunganisha familia yake na wewe ulifukuza bibi, ulifukuza watoto, unakaa kwa unajipikia, huwezi.
Kuna jambo umezungumzia, umetaja jina la Fred Matiang'i, umetaja jina la mzee Ezekiel Machogu. Wakati aliondoka, nafasi ya Machogu ilipewa kwa kiongozi mwingine kutoka jamii ya Abagusii. Unajaribu kusema kwamba vile umemuongelelea Machogu ni mtu ni kama unampa heshima kubwa kidogo. Unajaribu kusema kwamba kwa ile replacement rais alifanya ilirudisha heshima ya Omogusii chini.
Mimi sijui, lakini najua nikiwa pale nilikuwa naona kila wakati Machogu pia akifanya kazi ya kitaifa, lakini akitetea watu ya Mgusii. Huyu alikuja, sikusikia hata siku moja akisema mambo ya nyumbani vile natakikana. Hivyo ndivyo mimi nasema, kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli. Machogu alikuja kuniona siku mingi sana mambo ya nyumbani, kwa sababu my brother, hakuna mtu ako kwao na pahali ametoka. Hata kama unafanya kazi ya kitaifa, lazima pia pale nyumbani usaidie. Na unasikiaga watu wakiuliza, huyu mtu anasema atasaidia sisi, hata watu hao bado saidia. Watu wanasemaga namna hii, huyu atasaidia mtu yeyote, na hata watu yao wameshindwa kusaidia. Machogu alikuwa hata akifanya kazi ya waziri, na alifanya kazi nzima, kazi mingi sana. Mimi nililia sana Machogu alipotolewa, kwa sababu ni mzee ambaye alikuwa amejitolea kufanyia Kenya kazi, lakini pia alikuwa anachunga interest. Alikuwa kwa hiyo serikali ndio alikuwa anatetea interest. In fact, siku Matiang'i alikuwa anahangaishwa, anataka kushikwa na hii serikali, Machogu ndio tulienda naye kwa rais kusema wachana na Matiang'i. Huyu Machogu akasema tumeshinda rais, hata kama huyu Matiang'i tulipingana, tusifuate yeye na bibi yake na watoto yake, tuachane na yeye kwa sababu tulishinda na vile tumepata ushindi, kwa nini tufuate mtu? Machogu ndio aliongoza, tulienda na yeye kwa rais, akamwambia Rais William Ruto, wachana na bwana Matiang'i. So mimi nasema as we speak today, katika serikali ya William Ruto, wazee ya jamii ya Mgusii ni Osoro, Nyakundi na Sahil. Hapo ndio mko kama jamii. That is how sad it is. Sasa mko na nafasi ya kutafuta kiongozi wa hekima wa maana na kuunga mkono 100 kwa 100, na kila mtu afuate vile anasema, aongoze jamii, ailete kwa meza ya kitaifa, tutafute uongozi wa Kenya, jamii ya Mgusii ikiwa ndani. As we speak today, mko na Solicitor General na huyu PS moja na huyu CS moja. Naona huyu Bitange Ndemo juzi kulikuwa jama ya kumtoa kama balozi Pale yako nchi gani? Ako pale kwa European Union. Yeah? Akataka aletwe at University of Nairobi bila mpangilio, ndio atoke pale hiyo kiti ijazwe na mtu mwingine. Akakataa, ni mtu mwerevu huyu Bitange Ndemo, balozi, mtu ya maana sana. Nilikuwa na yeye huko nikienda kutafuta mambo ya bei ya kahawa na majani chai. Sasa ilikuwa tu ni njama ya kumuondoa pale, ndio ambiwa amepewa kazi hapa University of Nairobi, akuje ahangaishwe. Tumekuwa na vice chancellor hapo anaitwa Professor Kiama, amekuwa hapa amekorogwa, amefukuzwa. Sasa huyu alitakana atolewe ile kazi yako ya ubalozi, akuje afichwe hapo, alafu afukuzwe.
Tulipokuwa tunatafuta viongozi wa kwenda East African Legislative Assembly, kulikuwa na jina la kijana anaitwa Okengo Nyambane.
Yes. Ndio.
Na kuna dhana kwamba wewe ndio uliyehusika kuhakikisha kwamba hajaenda EALA na ukareplace yeye na mtu wa kutoka kwenu. Unaweza sema ni kweli?
Hiyo ni uongo. Mimi sikuwa na hiyo uwezo and sikuwa na uwezo na mimi sikuhusika. Mimi nilikuwa mtu yangu anaitwa Maina Karobia. William Ruto alikuwa amenichenga kumfukuza, nikakataa. Hiyo ndio ilikuwa vita yangu, nilikuwa nahusika na mambo yapo. Unasikia? Hizo viti zingine zote rais ndiye alikuwa anapeana. Mpaka yangu alikuwa amechukua, anataka kupatia mtu mwingine. Nasikia? Rais ndio mwenye kila kitu, ndio mwenye kusema. Na ndio alimnyima, sio mimi. Mimi sikuwa na uwezo. Mimi ile nilikuwa nafanya ni kupigania watu yangu. Na ndio rais alikuwa anasema mimi ni mkabila. Kwa sababu nilikuwa naona akitaka kunifinya mimi nakataa. Machogu alikuweko pale, alikuwa anajaribu kutetea Wamugusi. Saa hii hamuna mtu ya kutetea nyinyi. Sasa tu mtaumia, na kama watu wengine tungoje. Halafu Mungu akitujalia tuunde serikali, mjipange vizuri wakati huu. Na mtajipanga vizuri kwa kuweka kura yote kikapu moja. Lakini mkigawa, mkikubalia mabroka wajae Kisii, mtazama.
Wakati wa impeachment motion yako, viongozi wengi kutoka Kisii walisupport ama waliunga mkono kwamba ukuwe voted out kwa sababu ya ukabila, mambo ya kutumia madaraka vibaya.
Ndio. Ndio.
Umesema kwamba wewe ulikuwa unatetea watu wako. That was one of the accusations katika impeachment motion yako. Do you feel that you were fairly treated or unfairly treated?
No, no, no. Mimi ni Ruto alinitoa. Wabunge wako wana shida na mimi. Hao watu ya Kisii, wale ya Ruto, vile Ruto anawaambia wanafanya. Wale ya Raila akiwaambia wanafanya. Walipewa pesa, waambiwa nendeni mtoe mtu. Wengine hata wao wanajua anatolewa kwa sababu gani. Shida ilikuwa kati ya mimi na rais. Unasikia? Kwa sababu mimi nimekataa mambo ya kuua watoto ya jinsi, akakasirika sana. Nimekataa mambo ya SHA, akakasirika sana. Nimekataa mambo ya Adani, akakasirika sana. Alikuwa anataka kugawanya mlima mara mbili, East and West, nikamkataza. Alikuwa ametaka kugawanya kila kaunti aweke kiongozi. Hapo Murang'a kuna kijana alikuwa anataka kuweka, hapo Kiambu agawanye, sisi ndio atukalie vile tulikaliwa na Moi miaka 24, nikamkataza. Na hii alitaka kufanya kwa mlima ndio atafanya kwa Kisii. Kwanza nyinyi kugawa nyinyi kwa sababu ni kaunti chache ni rahisi sana. Unasikia? Na atatoa pesa mingi sana kwa sababu pesa ako nayo mingi, anabeba na magunia. Hii akina Osoro, akina Nyakundi, wata vijana wakija na pesa mkule, lakini msikubali kugawanyika. Msimame nyuma ya kiongozi wenu, ndio huyu kiongozi amuongoze kutafuta serikali ambaye mtaheshimika. Ndio sasa akiwa pale, kama ni hao mawaziri, ikubalike ni wangapi ma PS. Hakuna haja mugawanye serikali alafu mshinde kwa mwanaume, mnapiga magoti mnamwabudu na si Mwenyezi Mungu. Saa hii ndio mpate waziri, lazima muende mpige magoti kwa William Ruto. Saa hii ndio mpate PS, lazima mpige magoti. Lazima mkue katika ile kwaya yake inaitwa praise and worship ya kumwabudu na si Mwenyezi Mungu. Lakini mkiungana 2.5 million votes, mnakuja mna demand haki yenu. You negotiate your share of government with respect, mkiwa na heshima. Mnasema basi sisi tuko hapa, tunataka mawaziri mbili au tatu, nataka hii na hii na hii, mnaelewana, mnapewa na heshima kupitia kura zenu. Lakini mkigawa kura yenu mnapeleka ingine kwa Raila, ingine kwa Ruto, ingine kwa nani. Sasa itabidi sasa Raila alikuwa na viti nne, huyu Bosire my neighbor, mnapigia Raila magoti ampatie, ananyima nyinyi, mnaaibika kama jamii. Why do you want to remain people ambaye ni ya kuabudu mtu mwingine and you have the numbers?
To negotiate your share in the national government. Kwa nini mkubali nyinyi mkuwe watumwa ya mtu mwingine na mnaweza kuja kwa meza ya kitaifa mseme ile mnataka na mko na numbers ya kutosha? Na nimekuambia ile numbers yenu ya William Ruto inatoshana. Na kama tuliunga William Ruto kura kuwa rais akiwa na 2.5 akakuwa rais wa Kenya, hata Matiang'i akiwa na 2.5 anaweza ungwa mkono na apate. So msiji don't demean yourself, muone ati kama nyinyi ati muko chini, ama vile Raila alimwambia kura zenu hazitoshi, ati mkubali mkuje mkia mseme okay, hazitoshi, sisi wacha tuende kwa Ruto tupige magoti atusaidie, wacha tuende kwa Raila tupige magoti. Hapana, jamii ya Wakisii ni watu wakakamavu, msimame kidete, muunganishe watu wenu, mtume Matiang'i aongee na sisi na wengine, akuje represent interest zenu, tukubaliane, alafu tutangazie nyinyi vile tumekubaliana, then tusonge tuende mbele.
Asante, Your Excellency, umesema ajenda ya kwanza ni kuhakikisha kwamba mmeondoa Ruto katika uongozi, na wewe unawakilisha jamii ya Mkikuyu, Kalonzo jamii ya Mkamba, Eugene jamii ya Baluya. Mtakaa mkubaliane aje yule ambaye atakuwa flag bearer?
Tutakubaliana.
Because hapo ndio kuna shida kidogo.
Hakuna shida. Hakuna shida hata kidogo. Hao viongozi wote ni wazalendo. All of us tumeketi tumekubaliana that ya kwamba hii Kenya hakuna pahali itaenda kama William Ruto atakuwa president another term. The most urgent duty in this country is the removal of William Ruto as president. Hiyo ndio kazi ya kwanza, the first agenda of this country ni kumuondoa. Ndio aondoke, we need one candidate. So tumekubaliana tukisimama watu wengi atatuchenga. So zote tumeapa ya kwamba tutatafuta formula ya kujua ni nani, si ndio? Na tumekubaliana zote, mimi Rigathi Gachagua nimekubali ya kwamba kama haitakuwa mimi nitaunga mkono yule ambaye tutakubaliana. Matiang'i vile vile amesema kama haitakuwa mimi nitaunga wengine mkono. Kalonzo vile vile, Karua vile vile, Wamalwa vile vile. Unajua William Ruto na watu yake wana shida wakiomba Mungu kila usiku ati tukosane. Na sisi tunaomba Mungu kila siku tupendane na tukae pamoja. But I want to tell you, all those leaders are patriotic. Na tumekubaliana we cannot allow our selfish personal interest to override the national interest. And the national interest is that for this country to proceed, ndio nchi hii isimame tena, William Ruto must be one term president. So that tupate nafasi, tupate kiongozi ambaye ataweka national interest above his personal interest, because William Ruto ameweka commercial interest yake ya biashara ahead of national interest. So I want to assure you, kama hii team itakosana, haitakuwa mimi. Mimi nimejitolea kusema kama si mimi, yule tutakubaliana nitamuunga mkono. Na kura zangu ni mingi, na hizo kura ndizo zilifanya William Ruto akakuwa rais. Kwa hivyo I want to assure you that whoever we agree will make him president.
Nikuulize, Your Excellency Rigathi Gachagua, utaulizia kiti ya urais?
Yes. Yeah?
Utaulizia kiti ya urais?
Yes, ndio. Yeah.
Tasimama.
Mimi niko kwa debe. Zote tuko kwa debe na hakuna makosa. Because sasa inaweza kuwa ni mimi. So kama hiyo timu itaamua ni mimi, itakuwa wataamua ni mimi namna gani kama siko kwa kinyang'anyiro? Mimi niko kwa debe. Matiang'i yako kwa debe, Kalonzo ako kwa debe, Eugene ako kwa debe, Martha Karua ako kwa debe. Lakini pale mwisho, at the right time, tutaketi, tutatafuta wataalamu watuketishe chini, tuangalie namna who becomes president, who becomes deputy president, who becomes prime cabinet secretary, who becomes what, who becomes what, who becomes what. But the most important thing is to sort out the problem at hand. Hiyo ndio kitu ya maana sana, is to get a new brand government headed by a president who will put national interest above his personal and commercial interest. That is our objective and our motivation. Na ninakwambia our resolve is so huge that hatuwezi kosana, hatutakosana.
Sasa jamii ya Mweusi wanasema Lazima ikuwe ni Matiang'i.
Hapana, wasiongee namna hiyo.
Na wale ambao wameandika hapa wanasema
Wakiongea namna hiyo
In fact, wao wanauliza hapa, muulize Rigathi Gachagua kama ako tayari kuunga Matiang'i mkono.
Matiang'i.
mimi niko tayari, ikisemekana ni yeye nitamuunga mkono, lakini kutakuwa na formula.
Okay. Mhm.
Hatutaki waseme ati lazima ni yeye, hiyo itakuwa ni kukosa njia.
Mhm. Mhm.
The most important thing ni formula ya kutoa huyu mtu. So if that formula favors Fred Matiang'i, he will be our candidate na atashinda. If that formula favors Rigathi Gachagua, he will be the candidate na atashinda. If that formula favors Kalonzo Musyoka, atakuwa. But the most important thing is that team. Hiyo team itakuwa moja. Na nikwambie hii Kenya, ile shida iko na ile shida William Ruto alituachia, hata president hawezi fanya kazi peke yake. Itakuwa ni team ya kuokoa Kenya, na mtu atacheza ile nafasi ambayo itapatikana. I am happy to be part of that team. I don't have to be president. I can be anything else, but I want to be part of that team. Matiang'i wants to be part of that team. He can be president or anything else, but to be part of the team. Kalonzo wants to be part of that team as president or anything else. We must put the country ahead of everybody, of our selfish personal interest. Unasikia? But the beauty now is that at least you are somewhere. Matiang'i anazungumziwa. At least is an improvement of where you are before. Because hapo mbeleni mlikuwa mnafuata Raila, si ndio? At least sasa tukiongea iko Mkisii kwa meza. At least we are making progress. Na hiyo progress will get even better when we see that you are united behind one man.
Yes.
Unajua itatupatia pia motisha. Because that is the question we are asking. You know, this Matiang'i guy, okay, fine. He seems qualified, he seems robust, he seems very active, he looks decisive, he looks tough. He has qualities to be president. But does he have the necessary support from home? That if we add our support, we can win. Because we don't want to lose also. So if Matiang'i does not rally the Kisii behind him, my friend, he'll have no chance. Itatoka wapi? Lazima kwanza, for him to be a serious contender, he must put the entire Kisii on the table. Then he stands a good chance of being backed by others. Mimi huwezi kuniambia Rigathi Gachagua niko na watu wote nimeweka pamoja, niunge mkono yule ambaye hana watu wake wote. I cannot. I will be a fool.
So
So tunataka afanye. And so far ile tuliona, we are very happy.
Mhm. Yes.
Na hapo town, Kisii town, niko na watu ya nyumbani hapo karibu 20,000.
Mm.
Na nimewatuma kazi ya kusikiza ground waniambie what is going on. Hata mimi nachunguza. I also want to know ile niliona kwa runinga na ile nasungumzwa sinatembeana pamoja.
Mm. Mhm. Yes. Mm.
Nimewambia msikize hii Wakisii wanasema nini, wananiambia.
Mm.
So the minute I start getting a good feeling that the community has decided, then I'm happy because I know tutashinda.
Mm. Umeamua. Na wewe Mhm. Yes.
You know, I know tutashinda.
Mhm. Mhm.
So I want to wish my brother Fred Matiang'i the best.
Mm.
Na ningeomba Wakisii mumkubalie nafasi aende arudi Washington, a handover, because lazima achunge heshima yake.
Mm.
Huwezi tu wacha kazi tu utoke uende. It is bad manners. Lazima arudi pale, achukue file zote, aseme okay fine, nimeenda nyumbani, watu ya nyumbani wameniita to go and do some national duty. Watu ya Kenya wananihitaji nyumbani. Kwa hivyo asanteni sana kwa ile muda mlinipatia hapa kwa World Bank, but ningetaka mwezi moja mbili nirudi nyumbani. So hii kazi I would like to tell me nita hand over kwa nani. Fanye handover vizuri vizuri, apeane apeane, ndio hata akitoka pale atoke na heshima.
Mhm.
Hiyo heshima ni mzuri kwake, kwa jamii na kwa Kenya. Hatutaki tu atoke kazi aende. So lakini nimesema itakuwa makosa kama nyinyi wa Kisii mmeambia mtu atoke kazi, alafu mkuje hapa muanze kumzungusha, muanze kukubali mgawanyiko katika jamii, muanze kukubali vijana kumtusi, itakuwa ni makosa. So yeye amekubali vile mulimuuliza, aende aresign, akuje nyumbani, aungane na sisi tuongoze Kenya. Kwa hivyo ningeomba tu apatiwe nafasi. Niliona kina hao vijana kina Osoro wakisema, oh, amekuja siku chache atarudi, ni wakimtukana.
Mhm.
Hiyo kurudi kwenda ku hand over, hiyo ni heshima.
Mhm.
That's what people do, you know, decent people. Kama ulipewa kazi na mtu, huwezi toka tu uende.
Mhm.
You know, lazima pia ukuwe muungwana.
Mhm.
Uende useme okay, asante kwa hii kazi Patia, nimepata kazi ingine nyumbani, ningetaka pia nirudi nyumbani sasa.
Mhm.
Whom can I hand over, hand over to? I hand over vizuri, alafu akuje hapa tusukume hii kazi ya Kenya.
Okay. Mheshimiwa Gachagua, una sound kama mtu katika hii kampeni yote ilitumika vibaya kwa kampeni za Mheshimiwa William Ruto. Hiyo ndio hali ilivyo? Do you feel like you are used or you feel like your interests were not catered?
Yes. No. No, nilitumika vibaya. William Ruto alitumia mimi vibaya sana na alitumia jamii yangu ya mlima vibaya sana, and we are not happy, na tutalipa yeye wakati ikifika kwa hiyo ametufanyia, tutamlipa vizuri. Alitudanganya, alisema hatatesa naibu wake, amekuja amenitesa, amenifukuza. Amekuja akasema hatatesa jamii ya mlima, ametufukuza kazi karibu sote. Amekuja ametutukana, ametuita makabila. Sisi tulimpigia kura na tulikuwa na Mkikuyu wetu anaitwa Mwaura, hatukumpigia, tulipigia Ruto, anatutukana na tuita makabila. Amerudi pale anajaribu kuunganisha jamii, situpige jamii zimekataa. Na mimi nashukuru sana, siku tumekuwa hapo Wamunyoro, watu ya mlima wamefurahi sana, waliona Matiang'i hapo, wakaona Kalonzo hapo, wakaona Muturi hapo, wakaona Linturi, wakaona Wamalwa, wakaona kama sisi tulimpatia kura, ametugeuka, ametufanyia madharau. Nyinyi hakupigia yeye, atafanyia nyinyi nini? Sasa hii Charles Nyachae amekataa. Hii Bitange Ndemo alikuwa anataka kutoa pale, ma-PS amenyima nyinyi pale, mambo ya dini imekwama. Sasa hata mimi niseme kama sasa huyu Matiang'i hakutengeneza Sironga Girls siku alikuwa CS, nini mungesimama nayo pale ya kuonesha kazi ya serikali? Yeye wakati ya Uhuru at least alisimama na hiyo, na ile Nyambaria High School, at least there are few things alifanya ambayo inaonekana. So mimi nikwambie ndugu yangu, mimi na watu wetu walitumika vibaya. Hakuna mtu atatumia sisi vibaya tena. Sisi tumejipanga, tuko na chama yetu, tunapanga mambo yetu, na sisi tumetafuta marafiki na tunafurahi ya kwamba among our new friends are the Kisiis. We are very happy and I want to tell the community tumefurahi. Na hivi karibuni Fred Matiang'i akirudi tutatembea. Unajua hatutaki kuja boma ya mzee bila yeye kuweko, itakuwa ni bad manners. Kwa sababu sisi ni watu tuko na heshima, na tukitaka tukija Kisii tupitie tukuje tutembee tuongee na Wakisii, na pia ni wapime kabisa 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 kama wameamua.
Mbona utuamini?
Uko na utu.
Mbona unatushuku?
Unajua Kikwetu wanasema mtu ambaye ameumwa na nyoka nyeusi hata akiona nyungu anakimbia. Mimi nashuku kwa sababu nimeona Arati pale akisema Matiang'i ndio kiongozi wetu. 3 days after nimeona kusema ati Matiang'i arudi kwa Raila, ati kwa ODM.
Lakini Arati alisema Matiang'i
Sasa lakini ni governor.
Tumemuinvite tu kwa chama.
anahitaji na wale wamsaidie sababu hatapatiwa kura.
Yeah? Sasa si hiyo chama ndio mmekuwa. Si mmepata hasara, mmepata nini hapo kwa ODM? So yeye kama mmekutana pale mmesema huyu ndio kiongozi. 3 days after amesema ati wewe rudi ataenda kwa ODM kwa baba. Sasa mimi nikaanza kushindwa. These Kisiis, are they serious?
Yeye alisema baba aunge mkono Matiang'i sababu anahitaji.
Baba hawezi, baba si amesema kura zenu hazitoshi. Si kura zenu ni muhimu kwake zikimunga mkono. Si ndio? So tena nimeona vijana wanatusi Matiang'i, hakuna mtu anaongea. Hiyo ndio kitu imenishangaza kwa sababu kama anatusiwa, mimi nimeona mume maelfu ya watu na shangwe na vigelegele na jamii imefurahi, nasema kiongozi wetu. Siku ile ametukana na watoto, watu wamenyamaza.
Your Excellency, Kimani Ichung'wah ndiye kiongozi wa wengi bungeni na yeye anasemanga maneno akiwa mlima, anaongea juu yako sana.
Haongeagi akiwa mlima, anaongea akiwa nje.
Hata Japhet aliongea, hakuongea akiwa Kisii.
Sasa lakini akifika mlima anaambiwa usijaribu tena. Alifika pale pahali naitwa Engineer Nyandarua, Kivumbi. Alifika pahali Githunguri, alijificha ndani ya gari.
Mheshimiwa,
Wewe ongea ukiwa nje, lakini ukirudi nyumbani unakuta watu wanakungojea.
okay. Your point is
Sasa ningetaka nione, nangojea nione hii vijana wakirudi nyumbani itakuwa namna gani. Sasa ndio nitaelewa hii Wakisii whether they are serious or not, ya kwamba huyu Matiang'i ndio kiongozi wao, because vijana wamemtusi wakiwa nje, wakiwa na Ruto. So mimi nangojea nione hii vijana wakirudi nyumbani, kwa sababu watarudi, hawezi ishi huko milele, si watarudi. Nangojea nione vile wananchi wataongea na hawa.
Ndio nielewe kama mko serious au hapana iko serious.
2022 muliunda serikali na William Ruto. Musalia Mudavadi akaja na ANC. Moses Wetangula akaja na Ford Kenya. Mpangilio wa vyama tu, wewe ndio uko na chama vile umesema.
Mimi nilidanganywa, nilichengwa.
Sasa 2027 imefika, mmeungana, Kalonzo amekuja na Wiper, wewe una launch chama yako, umekataa kutuambia jina.
Mtajua wiki hii.
Umeambia Matiang'i atafute chama. Tofauti ni ipi? Is the same same arrangement, same same politics, not for the need because you are coming together to form a coalition to win presidency.
No, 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 no. Hapana, it's not. Unajua but a coalition, unajua ile coalition pale ile ya ANC na Ford Kenya ingali inafanya kazi kwa sababu walikuwa wameandikania na walikuwa na chama chao.
Okay.
Yangu imesambaratika because tulikubali na kwa ujinga kwenda kwa William Ruto bila chama, ndio ametufukuza kwa serikali. Unaona, hajafukuza Wetangula, hawezi mfukuza kwa sababu kulikuwa na mkataba. Dawa ya coalition ni kila mtu akuwe na chama yake. Hiyo ndio dawa ya coalition. Any meaningful coalition ambaye itadumu ni kila mtu akuwe na chama yake, ndio ikuwe structure party to party, kwa sababu mimi siwezi ingia mkataba na Fred Matiang'i as individuals, kwa sababu tunaongoza watu. We cannot enter into a personal relationship. Lazima ikuwe structured with this and institutionalized. So ndio siasa hii ya Kenya ikuwe na heshima, ni vyama watu waingie kwa coalition na chama zao.
What is the role ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta katika hii arrangement yenu ya kisiasa?
Uhuru Kenyatta is our elder, he is retired na tunamheshimu. When we require his advice, he is available. That's all we need from Uhuru Kenyatta. Na ndio juzi ulisikia nikisema mtu asitusi yeye, na siwezi kubali. Ndio sisi tunaona wenu wanatusiwa na hakuna mtu anaongea. At least nimesema hata jana nilikuwa Gatundu. Nimeenda Gatundu kuambia watu ya Gatundu hakuna mtu atatusi Uhuru Kenyatta. Huyo ni rais wetu, amestaafu, apewe nafasi, afurahie retirement yake, akae na watoto wake na wajukuu.
Hana influence katika hii arrangement yenu?
Uhuru Kenyatta is an influential leader. He was president for 10 years. Ako na marafiki, ako na ushawishi. But the way he want to exert his influence, we leave it to him. Hatutaki kumuingiza kwa uchafu ya siasa na hatutaki watu kumuingilia na kumtukana kwa mikutano. Apewe nafasi yake astaafu, na kama mtu anataka advice aende achukue kwake. Si niona Ruto ameenda kwake kuchukua advice? Yeah, hata sisi tukitaka tutaenda kwake tuchukue advice. Yeye ni mzee wetu, yeye ni kiongozi wetu, ameretire, ameheshimika. Kila mtu akitaka kuenda kwake kwa advice ako huru. Yes.
Your Excellency, tukiwa tunamalizia kabisa, msimamo wako na finance bill ya mwaka huu umefanikiwa kuiangalia?
Sijaiangalia kikamilifu, nimepatia timu yangu waangalie vizuri so that they point out to me the salient issues. Then I'll study them in detail in the next several days and then I'll speak. Nitapeana msimamo wangu. But I have given my team that advises me on the economic matters. They are looking at it in detail. Yeah. You know, the devil is in the detail. Kuna mambo mingi sana imefichwa. But just looking at the budget ya mwaka huu, President wants to kill devolution. Number two, pesa mingi ameficha kwa security agencies na ndio hii anatumia kwa siasa. Hii mikutano yote naona inaendelea ati ya mama mboga ya.